Ni uache mjadala uendelee kwa kadiri mnavyoweza kujadili, lakini mtakapokuwa mnafikia mjadala wenu unakwama kwa kukosa fursa ya kutambua hapa tunatokaje, naambieni. Na kama kuna mtu mnamtaka ili aje kuzungumza nani kwa taaluma yake ya kuweza kuwaweka sawa, naambieni.
Sawa.
Manake kama mkinitaka mtu anayehusika na masuala ya fedha, mnaniambia tuletee mtu anayejua masuala ya fedha atuambie format inakuwaje, namleta.
Sawa sawa. Sawa.
Mkitaka kuniambia tuletee mtu wa ushirika, namleta. Mkitaka yani ndio kile nilichosema, umri wangu unapopungua ndio nguvu yangu ya kuwabana wale inapungua. Leo mimi nikimwambia meneja wa benki nendeni mkazungumze na watakuja hapa. Sasa wakiongea na ninyi, nyinyi mtakuwa na hiari kuona uchochoro huu unatufaa au hautufai. Sasa shida yangu ni kuamsha hiyo hali, muone kwamba peke yenu bila nguvu ya ziada hamtoki. Yaani ndio shida yangu. Yaani shida yangu ni hiyo. Mjue peke yenu bila nguvu ya ziada hamtoki.
Hatutoki, ni kweli kabisa.
Mtaishia kuziweka hizi meza milele.
Milele.
Mtabaki kuwa kwenye historia kwamba sisi tuliuzaga mchele.
Mpaka inafikia siku mnagombania meza.
Sijui kama tunaeleweka. Na lakini katika hilo nawakumbusha kwamba hapa mtaondoka, na baya zaidi kishafikia kuondoka hapa hamtaondoka kama kundi. Kila mmoja atakimbia anakokwenda.
Na unakwenda wapi unajulikana.
Sasa unaweza ukakimbia unakokwenda ukafa na mtaji wako, kwa sababu unakokwenda hakuna mwelekeo. Sijui kama naeleweka vizuri. Leo hii tunasema hapa bondeni. Kwa mfano nipachukulia hapa kwa kina Mbugulu hapa wanapaita bondeni. Wameuza wale vijana, wataniwia radhi kama wapo, wengine wanatupa kabisa. Lakini mimi nataka niwaambie hivi, ule mfinyanzi unatofautiana maili moja kule Loliondo.
Hautofautiani.
Loliondo kule lami haizijenda, haziendi sasa hivi.
Zimeenda.
Serikali inapeleka kwenye huduma. Sasa pale leo tunapaona pana mfinyanzi. Hivi kama mnaenda kuwawahi wanafamilia wale, mkapata viwanja vinne vya kwa pamoja mkavichukua, hivi miaka mitatu patakuwa hivi pale?
Sio kweli.
Sijui kama mimi natupa sasa, sina hakika kama mawazo yangu yako sawa. Mara mtu anasema mbona yeye haendi? Unachokuwa nacho kiongozi inawezekana kiko nje ya uwezo walionao watu, ila we wape kwanza.